Hawa watu wenye siasa wasitupotezee, wasipotezee watoto wetu. Kama wanataka hivyo kutafuta siasa, na watafute kwa masilahi mazuri.
Sisi sio wahalifu na rekodi zetu katika serikali hii iliyoko Likoni yote yaonekana kuwa hakuna hata siku moja ambaye tuliletewa kesi ya kuwa twatafutwa tunkata mtu kidole ama tunkata mtu kucha.
Huyo jamaa katuambia kuwa ino speech twatoa tuwapelekewa yatumiwa Sonko peke yake, sisi hatuani haitangazwi ulimwengu mzima, na sisi wenyewe sio wahalifu, kwa sababu aidi yani alitupa pesa, alitupa 2,000 mbili, sisi tukajua mambo madogo haya, yani twatakasishwa sisi ili tupatie kazi, kumbe yeye alikuwa ni yake nyingine mbaya. Alafu yeye alitoa hiyo akatuambia tu amtumia Sonko peke yake, lakini makosa nini yote yaonekana ulimwengu mzima akitutangaza sisi uhalifu.
Watoto walidanganywa wakaambiwa kuwa waje kuna mkutano huu, mkutano huu wa Sonko. Kwa hivyo waje wazungumze hapa ili kuna kazi watapawa, wasikia. Sasa yule mtu aliyewaita hapa alipokuja nao akaja akawaambia mambo ya kuwa wao wani wasikia, wajisafisha, wajifanye kama wao mchafu, wakata watu mapanga, wakawashika watu kabari, wafanya nini, wasikia. Lakini hawa watoto hawana tabia hizo. Hata mimi mwenyewe nashangaa.
Wafanye siasa zao na mambo yao, lakini asitumie watoto wetu. Sisi wenyewe tuwategemea watoto. Wakifanya kama hivyo sisi tutafanya nini? Watumie siasa zao kutumia mambo yao, lakini asitumie watoto wetu kwa shilingi 2,000. Sisi tunchoka kwanza. Tumechoka, watoto hawana vibarua. Wadanganya watoto watapeleka kazi. Mtoto akisikia hivyo lazima mtoto atasema vile atakavyo. Yaani kulingana apite na apate ile njia nzuri ya kupata. Lakini matokeo yake ndio haya.